Siku ya jana tuliona watu wengi hapa wakifanyiwa miujiza yao, na baadhi ya fimbo ni hizi hapa. Sijui ni akina nani ambao waliziacha hizi fimbo siku ya jana. Ni miongoni mwa wengi ambao walikuwepo hapa na fimbo zao wakaondoka wanatembea. Tungependa basi kuwaona au kusikia machache kutoka kwa wale ambao siku ya jana waliweza kumwona Bwana mahali hapa wakitendewa. Uwe na ujasiri wa kuja na kuelezea machache miongoni mwa wengi ambao walikuwepo jana. Wewe ambaye aidha ulikuwa ni mwenye hizi fimbo au yeyote yule mwingine ambaye alikuja hapa jana na alipokea uzima, ulipokea uponyaji. Tunahitaji kusikia kwa watu hata kama ni wawili miongoni mwa wale ambao walikuja jana hapa wakafunguliwa. Yuko mwenye ujasiri wa kuweza kuja hapa akatoa ushuhuda wake? Mshangilie Bwana kwa ajili yao. Unajua Biblia imejaa shuhuda. Leo tusingeliweza kukiri kama Yesu anaponya au Yesu ana uwezo kama si wale ambao waliponywa kurudi na kumshukuru Mungu na kuelezea juu ya mambo ambayo Bwana amewatendea. Mama, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Alex Danford Pamtolo.
Ndiyo, ulikuwepo jana.
Jana mimi nimekuja hapa, fimbo yangu hiyo.
Aha. Na fimbo yako. Umekuwa ukitumia hii fimbo kwa muda gani?
Mimi na huu mwaka wa
Mwaka ngapi?
11
Mwaka wa 11.
Tanga mahospitalini, lakini hakuna kinachoeleweka. Hivi jana ndo nikaamua kuja hapa baada ya kusikia ujumbe huu, na kweli jana nimefika hapa baada ya maombezi, nimetoka.
Ndiyo.
Kwa kweli njiani nimesimama simama mpaka kufika nyumbani.
Lakini umetembea bila fimbo.
Niliacha hapa hapa.
Tulisifu jina la Bwana, haleluya. Baada ya miaka 11 kutembea na fimbo, mama huyu jana aliacha fimbo yake hapa akatembea bila fimbo. Nani amekuponya mama?
Yesu,
Nani?
Yesu.
Oh, mshangilie Bwana Yesu. Unayo furaha mama?
Nina furaha lakini bado kidogo sehemu ile ya maumivu ambaye inanitatiza sana, kwa kweli naona kwamba imetulia, lakini bado kidogo.
Unajua, ili tupate kuamini kwamba jambo hili alikupangwa, huyu mama anasema bado kidogo.
Amen.
Na ndio maana mkutano ukapangwa uwe wa siku 7. Ni dose. Siku baada ya siku napata dose. Baada ya siku 7 dose imekamilika. Mshangilie Bwana. Sawa mama. Tosha, utasimulia mengi baada ya hapa kwa siku zinazokuja. Mungu akubariki. Tangulia tumalize na mama huyu aliyebakia. Ndiyo mama, unaitwa nani?
Jina langu Bella Danford Pantolo.
Ulikuwa na tatizo gani mama?
Nilikuwa na teseka na nini kiuno na vidonda ya tumbo.
Ulikuwa na tatizo la kiuno na vidonda vya tumbo kwa muda gani?
Ndio. Siku nyingi tu, miaka
Ni miaka, hukumbuki.
sikumbuki hapa.
Sasa jana kulitokea nini?
Hapa wameninyang'anya nani fimbo yangu kidogo hapa, nimetembea mpaka nyumbani.
Ndiyo, walikunyang'anya.
Ndio mwenye kubwa.
Walipokunyang'anya ukaanza kutembea mwenyewe, ukarudi nyumbani, mpaka sasa unatembea bila fimbo na hakuna tatizo lolote.
Ndio, nikirudi nyumbani. Ndio. Lakini kidogo ile ya tumbo inanisumbua.
Tumbo hilo leo tunamaliza katika jina. Mama anasema tatizo la kiuno limekwisha. Sasa na hayo iliyobakia nakwambia itakwisha. Endelea kusikiliza, mhubiri yuko tayari. Baada ya neno anaenda kuomba. Sio wewe tu, na wengine mlioketi huko mnakwenda kupokea katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Leo ni zamu yako. Leo ni zamu yako.